Wewe Malifedha?
Naam.
Njoo.
Nije na kiti?
Wewe njoo, njoo. Njoo na kiti kama naweza. Kaa hapa.
Wapi? Hapa.
Eh. Au wote mimi nikae hicho kalia hivi.
Karibu.
Eh, mwanangu mimi bwana leo nimekaa nimewaza nataka niongee na wewe.
Ndio. Ndio.
Kwa vile nilivyokaa nimekuta saizi wewe ni mkubwa. Umeona?
Ndio, ndio.
Kubwa kabisa. Yaani saizi umetosha kuoa, si ndio?
Mm.
Umetosha kuoa.
Ndio.
Lakini kusema nilivyokaa nikaona nikutafutie mke. Nimepata mwanamke wa jirani pale, yule nani anaitwa nani? Zebedayo yule. Yule mdada si unamfahamu?
Eh, nampata yule yule tumesoma wote.
Eh, yule yule mimi naona kweli ile familia ina heshima. Kwanza yule dada mwenyewe kwanza anaita mama mkwe. Unajua nikipita yani ananisalimia vizuri. Juzi kaja kanichotea maji kanisaidia kuvuta kwenye hicho kisima. Sasa nimeona bwana uoe. Umeona? Na ukaa nyumbani mtu miaka 30 unakaa nyumbani mpaka leo. Tafute upate mke huyo uoe. Mimi nataka nianze kufanya process. Wewe unasemaje?
Yaani wewe mama unanichagulia mwanamke wa kuoa mimi.
Sasa hivi wewe una miaka mingapi hapa?
Lakini mimi kuoa yule mimi mwanamke simtaki na simpendi.
Umelizika kabisa kula ugali wa babako na mamako mpaka leo.
Yaani mimi sio kwamba sitaki kuoa, lakini mimi kuna mtu ambaye mimi nishampenda na nilikuwa nipo kwenye harakati za kumleta hapa nimtambulishe.
Nani tena? Nani?
Naam?
Nani huyo mtu leo?
Si huyu nani binti fulani hivi anaitwa nani? Anaitwa Wema. Kama unamsikia Wema.
Wema.
Eh, huyu Wema mtoto wa tajiri hapa hivi baba yake ana gari tatu yule yule pale juu pale.
Yule baba unasema yupo Freemason. Mimi sitaki kabisa. Yaani nimesha kuchagulia Zebedayo. Kama humtaki nimekwambia utatoka kwenye hii nyumba. Yaani kama unataka kutuletea ufilimason nyumbani kwetu hatutaki. Yule baba tunasikia yupo Freemason. Unataka kutoa kafara mwanangu?
Kwani mimi naoa Freemason naoa binti yake?
Hata kama unaoa binti yake. Umeelewa? Hata kama unaoa binti yake, wazazi wale si ndio wataweza kuwa na sisi, baadaye wanakosa wa kutoa, wanaweza kututoa. Unasikia tukalichukue li mama yake la malifedha kule linene lile. Waanze kunidondosha mimi kisa nini?
Kwani wewe mama? Yaani kwa nini mnaishi na zile mila za zamani zile za kuchaguliana wanawake wa kuoa?
Yaani sikiza nikwambie. Utake usitake, utamuoa Zebedayo.
Mimi simuoi sasa, simuoi.
Kama umuoi toka kwenye nyumba yangu.
Eh, mama unanifukuza
Sitaki, sitaki. Kama hutaki kuoa, hutaki kumuoa Zebedayo, toka kwenye nyumba yangu.
kama kutoka nyumba yako mimi natoka, lakini mimi simuoi yule binti mimi.
Eh, toka.
Mimi simuoi.
Yaani nimekwambia ondoka, nikubebea, usihakikishe umerudi nyumbani kwangu kama.
Sawa, kuondoka nitaondoka, lakini mimi simuoi. Yaani waanza kunichagulia mimi.
Sio utaondoka, kabebe mabegi yako. Kachukue mabegi, nataka uondoke sasa hivi. Fanya haraka. Yaani mimi nimekulea, nimekuhangaikia kwa tabu. Nimekutafutia mwanamke mzuri kama yule. Eh? Mwanamke mzuri kama yule unakata, unataka kuniletea wanawake wanao wewe unataka tajiri, tajiri aje kutufanyia nini sisi hapa? Haya maisha ya siku ya nyumba yetu hapa hujalizika. Eh? Kwa sababu ana gari vipi? Hiyo gari anayoachiwa na mama yake na baba yake ndo anakupakia pakia mle ukaona ndo yule wa kuoa, si ndio? Naomba uondoke.
Kwa maana unanifukuza sababu ya mwanamke.
Naomba uondoke kwenye nyumba yangu, ni bora nibaki peke yangu humu ndani. Nenda.
Sikiza mama, sawa.
Siwezi kusikiliza.
Hivyo yule nani?
Siwezi kusikiliza. Mimi sitaki Wema wala cha mjomba wake Wema. Naomba uondoke. Chukua mabegi yako sepa.
Utanikumbuka mamangu?
Yaani siwezi kukumbuka, nikumbuke mimi mtoto anataka kuniletea filimaso, nataka nife mimi mapema.
Utanikumbuka?
Ah, siwezi kukumbuka, hebu nenda bwana.
Haya sawa. Mama utanikumbuka?
Wewe beba begi nenda bwana, usinicheleweshe mimi.
Utanikumbuka mama?
Hivi mpaka nichukue fimbo au?
Mama nakwambia utanikumbuka.
Unaoa uoi?
Mimi simuoi yule binti.
Humtaki Zebedayo kabisa.
Simtaki mimi Zebedayo, si Zebedayo. Jina lenyewe baya yule.
Mtu miaka 30 bado nakaa kwangu afu unanipangia. Au unataka kukaa hapa nyumbani kwangu?
Mimi namuoa yule mtoto wa tajiri.
Ah, nenda kaoe huko, katafute wazazi wataka kusimamia, kaoe.
Haina shida, mimi nitaondoka, nitaondoka.
Chukua vitu vyako sepa bwana.
Haina shida.
Chap chap. Mwanaume gani mume? Shanichanganya kwanza, nilikuwa nafagia na kufagia hapa.
Baki na nyumba yako basi.
Sepa.
Hautofanikiwa.
Mimi tena mamako. Hivi unajua lazi ya mama wewe? Na utakuja urudi uje hapa. Mwangalie kwanza, ushanivuruga kwanza nyama.